Yes, bwana, jina langu ni SAMMY TZ, Sami Production, Sami the Facts. Bwana, unaweza kaniita Samuel Gerard, na leo karibu sana katika kipindi chetu cha Q&A katika channel ya Kiungo Makini TV inayopatikana katika mjini YouTube. Bwana, leo nitakuwa na maswali mbalimbali na nitakuwa na mgeni wangu kwa jina nitamtambulisha, lakini naweza tu nikakuwa kuelezea wasifu wake. Huyu ni mtu ambaye ana inspire watu wengi kwa motivation zake anazozifanya, kutokana na zinawa inspire watu, zinawahamasisha watu kuwa yeye ni nani na maisha yapoje, mahusiano yapoje. Atakuja hapo katika kipindi chetu hichi cha Q&A na tutamuuliza maswali mbalimbali. Na kumbuka leo ni Valentine Day, siku ya wapendanao duniani, na hii inaadhimishwa katika tarehe 14 mwezi wa pili mwaka, ni kila mwaka inaadhimishwa. Naam, bwana mgeni wangu naona amefika kabisa bwana. Karibu sana.
Asante sana, asante sana.
Karibu sana bwana.
Unaendeleaje bwana?
Shukrani sana, namshukuru Mungu.
Happy Valentine Day.
Happy to you too.
Asante sana.
Bwana, sijatambulisha jina lako ni nani? Ningependa we mwenyewe ujitambulishe kwa jina ni nani? Maana mimi nimezungumzia wasifu wako na unapenda sana kutengeneza nini motivation hizi zina inspire watu sana kutokana na motivation zinagusa maisha ya watu.
Kwa hiyo uko unanifuatilia.
Naam, mimi nakufuatilia sana na siwezi nikakuleta mgeni katika channel hii na katika kipindi cha Q&A bila kujua wasifu wako upoje. Lazima nifuatilie maudhui yako yapoje.
Shukrani sana.
Kwa hiyo unaweza ukajitambulisha kwa mtazamaji atufuatilia, anaweza akakufahamu wewe ni nani kwa jina lako na kwa nini umefika hapa leo hii katika channel hii ya Kiungo Makini katika kipindi cha Q&A. Karibu.
Kwa jina kwanza naitwa Dickson Lawrence Sabuni. Sabuni ndio jina ambalo nalipenda kulitumia la ukoo wangu. Lakini kwenye platform channels YouTube pale natambulika kama DNJ TV, ambako kuna vitu tofauti tofauti. DNJ Talk TV. Ya DNJ Talk TV. Kuna vitu tofauti tofauti mule ndani ambavyo unaweza ukavikuta, kuna makala, kuna motivation pia, inspiration zipo mule. Kwa hiyo ukiandika DNJ Talk TV kwa herufi kubwa.